Mwigizaji wa hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Rammy Galis ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo aliweza kupitia kwenye mahusiano na Poshyqueen. Rammy Galis aliweza kufunguka kudai kwamba Poshyqueen ni ex wangu, lakini ana wowowo kubwa halafu hajasoma. Rammy Galis ameweza kutufungua kwamba kumbe Poshyqueen hajasoma tofauti na wadada wengine ambao wana mashepu zao kwa hapa mjini. Kwa upande wake Rammy Galis aliweza kunyosha maelezo kwamba yeye alishawahi kuwa kimapenzi na Poshyqueen, ambapo anadai kwamba waliishi kwa muda mrefu sana, lakini baadaye wakaja wakaachana na kumwagia sifa zake kwamba na wowo kubwa, lakini hajasoma. Kwa maelezo yake anadai kwamba waliishi kwa muda mrefu, ila tu changamoto za kimaisha ndizo ziliwafanya waweze kutengana. Ila kwa sasa Poshyqueen ni mdada ambaye yupo saizi na Harmonize, ambapo wote wawili wanafurahia sana maisha yao na kuenjoy na kuonekana penzi lao ni kuwa lenye mvuto zaidi. Ila kwa upande wa Rammy Galis, yeye ni mtu ambaye mara ya mwisho alikuwa anasomea urubani kwa ajili ya kurusha ndege angani, ila kwa sasa anaendelea tu na masuala yake ya uigizaji kwa sababu yeye ni nguli sana kwenye masuala ya kuigiza. Ila Poshyqueen yeye ni kwa sasa yupo tu kwenye penzi zito la Makonde Harmonize, Konde Boy, ambapo wanaenjoy sana kwenye penzi lake. Lakini kwa upande wake Rammy Galis ameweza kufunguka hayo yote hayo baada ya kuhojiwa na mwandishi wa habari kwamba Poshyqueen ni ex wake.